Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wafuatiliaji, ndugu wasikilizaji, ndugu wanafunzi, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufanyia wepesi na kuamka salama usalimini, tukiwa bado tunavuta pumzi zake tabaraka wa taala bila ya kulipia chochote. Aizai tulab, hana waqtu dars. Tunaendelea na darsa yetu hii ya lugha ya Kiarabu katika kitabu chetu kile Jifunze Kiarabu Ukiwa Bado Ni Mdogo, na tukiwa tunazidi kusonga mbele, tunachotakiwa kuwa makini katika ufuatiliaji na kudurusi na kufanya tamrinu mbalimbali ili kuweza kufikia lengo tulilolikusudia. Na tunaingia mubashara leo katika kipengele kinachosema aqsamul fi'li. Aqsamul fi'li, aina za kitendo au vifungu vya kitendo. Aqsamul fi'li, aina za kitendo au vifungu vya kitendo. Kwa hichi kitendo kina aina zake, hivi vitendo vimegawanyika, kina kifungu chake, vifungu mbalimbali ambavyo tutaviona hapa, ambavyo msanifu amevigawa kutujulisha hichi ni kitendo fulani, hichi ni kitendo fulani. Kwa hiyo leo ndo tutadili hapo. Kwa hiyo yanqasimu alfi'lu ila thalathati aqsam, kinagawanyika kitendo katika aina tatu. Yanqasimu alfi'lu ila thalathati aqsam, kinagawanyika kitendo katika aina tatu. Hichi kitendo hichi kinagawanyika aina tatu. Wahia, nacho au na hivyo, fi'lu madhi. Kuna kitendo kinaitwa fi'lu madhi, ni kitendo kilichopita. Na fi'lu mudhari'u, kuna kitendo kinaitwa fi'lu mudhari'u, yani kitendo kinachoendelea. Lakini kuna kitendo kinaitwa fi'lul amri. Fi'lul amri ni kitendo cha kuamrisha. Kwa hiyo hizi hapa ni aina za vitendo ambazo zimegawanyika namna tatu. Kuna kitendo cha fi'lu madhi ni kitendo kilichopita, fi'lu mudhari'u ni kitendo kinachoendelea, na fi'lul amri ni kitendo cha kuamrisha. Kwa hiyo tumejengewa hapa jadwal maalumu ambalo litatuelekeza ni kipi kitendo kilichopita na ni kipi kitendo kinachoendelea na ni kipi kitendo cha kuamrisha. Kwa hiyo tukiangalia katika fi'lu madhi, vitendo vya kuamrisha ambavyo tumepewa hapa ni vingi tu ambavyo tutavisoma. Kuna kitendo kinaitwa jalasa, kataba, dhahaba, kharaja. Jalasa maana yake amekaa, kataba ameandika, dhahaba ameenda, na kharaja ametoka. Kwa hiyo jalasa ni kitendo cha fi'lu madhi, ni kitendo cha fi'lu madhi, yani fi'lu madhi ni kitendo kilichopita. Jalasa amekaa, lakini Muda aliokaa ni umeshapita huko nyuma, lakini kuna kataba ameandika, lakini kaandika nyuma, sio sasa. Dhahaba ameenda, sawa, lakini tujue ni muda uliopita, na kharaja ametoka. Lakini tukiendelea, kuna kitendo fi'lu mudhari, kitendo kinachoendelea hivi sasa au mbele muda baadaye kidogo. Kwa hiyo fi'lu mudhari ni kitendo kinachoendelea. Kwa hiyo yajlisu anakaa, yajlisu anakaa, yaktubu anaandika, yaktubu anaandika, yadhhabu anaenda, yakhruju anatoka, yasma'u anasikia. Kwa hiyo hivi ni vitendo vya fi'lu mudhari'u kama tumeshakwisha kuviona hapa, ni vitendo vya muda unaoendelea, yani muda wa sasa mtu anafanya kitu, basi analazimika kutumia fi'lu ambayo inaambatana na hali ya sasa. Lakini kuna fi'lul amri, kitendo cha kuamrisha. Ijlis, kaa. Ijlis, kaa. Inawezekana unamwambia mtu ijlis, kaa, ni kitendo cha kuamrisha. Uktub, andika. Uktub, andika. Idhhab, nenda. Idhhab, nenda. Na ukhruj, toka. Ukhruj, toka. Sawa sawa. Kwa hiyo hivyo ni vitendo vya fi'lul amri, ni vitendo vya kuamrisha. Sasa tukija katika vitendo vya fi'lu madhi, kitendo cha fi'lu madhi tunakutia ndo vipo hivyo. Sasa tukija upande wa kutia i'rabu, tutapita kwa hatua moja. Jalasa ni fi'lu madhi mabniyu ala alfathi, ndo huko mwishoni huko kumejengewa fatha. Kwa hiyo fi'lu madhi mabniyu ala alfath ni kitendo cha fi'lu madhi ambacho kimejengewa fatha mwishoni. Lakini yajlisu fi'lu mudhari'u marfu'u alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih, ni kitendo cha fi'lu mudhari'u lakini marfuu kimerufaishwa bidhammatun dhahiratun fi akhirih, kwa kupata dhamwe iliyo dhahiri mwishoni mwake. Lakini ijlis fi'lu al-amri mabniyu ala sukun, ni kitendo cha fi'lu al-amri ambacho kimejengewa sukun. Yajlis, ijlis, ka, ijlis, ka, ambacho kimepata sukuni mwishoni mwake. Na vingine hakadha i'rabu kama hivi tulivyoviona, i'rabu unapita kama ni hivyo. Na katika kutunga sentence tu, inawezekana tukichukua kitendo hichi chetu kimoja, unaweza ukasema tu jalasa aliyu ala alkursiyi, jalasa aliyu ala alkursiyi, au kataba Muhammadu darsa, kataba Muhammadu darsa. Na hapo Muhammadu ndo atakuwa ni fa'ilu marfu wa alamatu raf'ihi ni dhamma, lakini darsa atakuwa ni mafuulun bihi mansubu wa alamatu nasbihi fatha. Lakini dhahaba Muhammadun au dhahaba Yusuf ila suq, dhahaba Yusuf ila suq. Utajitungia hakadha kama hivyo vijifano vidogo vidogo. Na kwa kufikia hapo, kumbuka leo tulikuwa tuko katika aqsamul fi'l, aina za vitendo au vifungu vya kitendo.
Na tukasema kuwa kitendo kinagawanyika katika aina tatu. Aina ya kwanza fi'lu madhi, kitendo kilichopita; fi'lu mudhari, kitendo kinachoendelea, na fi'lu amri, kitendo cha kuamrisha. Kwa hiyo hizo ni aina, ndio kila aina ambayo ikawikiwa. Fi'lu madhi inakuwa vipi, fi'lu mudhari inakuwa vipi, fi'lu amri inakuwa vipi. Lakini huku akatuachia huyu akaweka fi'lu madhi dash, lakini mudhari akaweka yasma'u. Kwa hiyo hapa panapo dash kutokana na huku ibara ilivyo nini kitendo kilivyo, huku utakuwa bila shaka samia, amesikia. Samia, amefanya nini? Amesikia. Lakini huku akawacha katika al-amri akawacha gepo. Kwa hiyo isma, sikia, isma, sikia. Lakini akaja huku katika kitendo cha fi'lu madhi akaweka qaraa. Katika mudhari akaacha deshi na amri akaacha deshi. Katika mudhari hapa tukikipeleka hichi kitendo cha fi'lu madhi katika mudhari kitakuwa yaqra'u, anasoma. Qaraa, amesoma, yaqra'u, anasoma. Lakini al-amri iqra, soma, iqra, soma. Kwa hiyo kama tunavyoviona hivyo vitendo namna alivyotuwekea, na wewe hapana budi kuchukua tamrinu mbalimbali ili kuweza kupata mazoezi na kujitungia sentence difference mbalimbali ili uweze kufikia lengo lilokusudiwa. Na mpaka hapo ndugu zanguni, tutafikia hapo, tutakuja kukutana katika kipengele chengine insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.